Kupachukia. Lakini matatizo yaliyopo ni kwamba kutatuliwa mtu dhiki yake ni kwamba we Muislamu unakopeshwa kopesho la riba, utaona kama kwamba unaondolewa katika maskini kijuujuu hivyo, na wala huondolewi kweli, bali unatumbukizwa katika umaskini wa milele. Utakwenda kukaa katika jahannam uwe maskini milele. Sasa na hapa pa muda mfupi uone kama kwamba umesaidiwa, nyumba umejengewa, na lipa kidogo kidogo, na kopesho utakopeshwa, lipa polepole, lakini polepole yenyewe ndani yake mmetiwa kitu riba, ambacho ndani ya dini yako hicho kitu kiitwacho riba, basi Mtume wa Mwenyezi Mungu amekibainisha, na Mwenyezi Mungu amekibainisha kwamba ni jambo ambalo ni kosa kubwa sana katika akbar kabair, na akatangaza vita Mwenyezi Mungu kwa yoyote ambaye hajakubali jambo hilo. Anasema faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi fa in tub fa in lam tafalu, kama hamkufanya vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, basi mjiandae kwa vita vya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na nyinyi mtakuwa upande wa maadui. Mwenyezi Mungu na mtume wake atapigana na nyinyi, kwa maana mtashindwa, hamwezi kutatua utatuzi wenu, hamwezi kuyatatua mambo, ila mtashindwa. Maana yake kuna vita, Mwenyezi Mungu atavuruga tu, atavuruga tu. Na kuvuruga kwenyewe, yamhakullahu riba, Mwenyezi Mungu ameiondolea baraka riba, wa yurbi sadaqati, akaipa baraka sadaka. Wewe kama hutaki, basi vita ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuvurugia maisha yako, akuone huko kutatua matatizo yako, utayatatua vipi? Na yeye hataki. Mtume wa Mwenyezi Mungu kabainisha katika milango ya riba, anasema kuna milango kama 70 na ziada yake, na mlango uliokuwa na dhambi ndogo, riba iliyokuwa ndogo ya chini kabisa ya mwisho, basi uzito wa dhambi yake kama mtu kumzini mama yake mzazi kwenye mlango wa Kaaba. Huo ndio mlango mdogo sana katika riba, mdogo sana katika riba. Dhambi yake uzito wake ni kama mtu kuzini na mama yake mzazi, kama yeye ni mwanamme, na kama ni mwanamke kuzini na baba yake mzazi. Na pahala penyewe ni wapi? Chini ya Kaaba. Ndio uzito wenyewe ulipo hapo. Sasa tuwe makini basi kwenda na mlango huo, maana watu wa mtandao wamechafuka, wanakwenda kwa spidi kubwa, na maskini za Mungu Waislamu wasioelewa mambo wanaona sasa ufumbuzi umekuja na karibu nitaondoka katika dhiki zangu, kumbe ndo anatiwa katika dhiki za milele. Maana yake anagombanishwa, anachonganishwa na Mungu wake, wagombane, wasifahamiane maisha, na vita vyenyewe basi mtu haviwezi vya Mungu wake, haviwezi bwana. Binadamu dhaifu sana. Hali tulionayo duniani sasa imekuwa kama hiyo.